Hello my people, habari za usiku, habari za usingizi. Hey, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 7. Nimeamka usiku huu kwa ajili ya kuja kuwanyang'anya maji. Kama unavyoona kwenye keji hatuna tena drinkers, zote tumetoa, na chakula kilikuwa kimeisha, kimebaki kidogo sana kwenye fidazi zao, na nimewaongeza chakula. Nadhani unaweza kuona jinsi ambavyo wamejaa kwenye beseni za chakula. Na hii ni mbinu tu mojawapo ya kuwatengenezea kiu, ili kwamba utakapokuja kuwapa chanjo, basi kila mmoja atakuwa na fight for fittest, anahakikisha anapata maji, kwa sababu ni muda mrefu wamekosa maji, lakini wamekuwa wakipata chakula. Kama ambavyo unaweza ukaona ndani ya cage hakuna drink hata moja, hakuna chombo cha maji hata kimoja, na lakini wanakula. Hawezi kula bila maji. Wanakula wanakimbilia kwenye maji, wanakula wanakimbilia kwenye maji. Sasa baada ya kuwanyang'anya haya maji, watakula hawana kwa kukimbilia. Kitakachowalazimu ni kuendelea kula, kula na kula na kula mpaka pale watakapoona maji yamekuja kama mkombozi, wataanza kufight. Kila mmoja atakuwa na struggle aweze kufight kuhakikisha kwamba anapata maji ili aweze kuquench kiu yake. Na hii ni mbinu mojawapo ya kuhakikisha kwamba kila kuku ataonja yale maji. Yaani hata akinywa tu cups mbili, yani akimeza ya kwanza akimeza ya pili, inatosha sana kwa chanjo. Lakini kama utawapatia chanjo, kwa mfano yani saizi nimetoa maji alafu sasa hivi naweka maji ya chanjo, inawezekana kabisa wengine wasinywe kabisa hayo maji kwa sababu ya chanjo, kwa sababu hawana kiu, wamekuwa na maji throughout. Sio kama naeleweka vizuri, wamekuwa na maji throughout. Kwa hiyo wengine wanaweza kabisa wasinywe hayo maji. Unajua kwa nini napenda chanjo ya kidonge? Napenda chanjo ya kidonge kwa sababu unaweza ukawalazimisha kunywa maji baada ya kuwanyang'anya maji kwa masaa kadhaa. Sasa saa hizi ni kama saa 9 hivi. Na wanyang'anya haya maji na nitawapatia chanjo saa 1. Almost 3 hours. Na nielewa? Baada ya 3 hours ndo wataweza kupata nini? Kupata maji ya kunywa. Na nimewatengenezea na moto hapa kwa sababu asubuhi panakuwa na kabaridi hali fulani hivi. Kwa hiyo nimewatengenezea na kamoto hapa kaendelee kuwabembeleza huku wakiendelea kula kwa bidii, na mimi mtaji wangu ukiendelea kukua wa wao kutengeneza kiu. Nitakapokuja kuweka dawa yangu hapa wasiweze kuzembea, watakunywa maji vilivyo. Namshukuru Mungu, alhamdulillah, kwamba vifaranga wote wako salama, pamoja na wale ambao nilizungumza wana changamoto ya miguu kuvimba, lakini bado Mungu amekuwa mwaminifu, hajaweza kutukatisha tamaa, anaendelea kututia moyo na vifaranga wetu wako hai, wanaendelea vizuri. Sasa wewe huko unataka uende wapi ndugu yangu? Unachomoa kashingo hapo. Kwa hiyo wanaendelea vizuri sana. Namshukuru Mungu. Hivi ninapokuwa nawapitishia kiboksi au kifimbo kugonga gonga ukutani, ninawafanyisha mazoezi. Manake wanakula wanalala, wanakula wanalala. Ile kimbia kimbia ile inawasaidia na wao kupata mazoezi ya viungo vya mwili. Lakini wakati huo mimi ndo huwa nakagua kuona wako salama. Unaona bwana? Lakini wote wako salama na wanaendelea vizuri sana. Wanasema oh, broiler ukiwafanya nini sijui wanakufa, stress. Hamna stress.
Hamna stress, hamna nini, lazima wafanye mazoezi, lazima wakimbie kimbie, wafanye jogging ili na wewe ujiridhishe kwamba kazi unayofanya itakupa moyo na sio kukatisha tamaa. Kwa hiyo baada ya hapa kitakachofuata ni chanjo ya Newcastle. Naelewana wapenzi wangu? Kwa hiyo mimi sasa I'm going back to my bed. Nitawapa kabisa chanjo kabla sijafanya safari yangu. Nitawapa kabisa chanjo kabla sijafanya safari yangu. Then baada ya masaa 2 nitawaambia watoto watoe hayo maji ya chanjo na wawawekee maji plain. Wakishamaliza chanjo masaa yale 2, tunatoa yale maji tunaweka plain. Na yale maji tunayotoa sasa, ndugu zanguni, hautakiwi kumwaga kwenye bustani, kwenye matuta, kwenye migomba, kwenye jalala. Unatakiwa kumwaga kwenye shimo. Mara nyingi tunashauri umwage chooni. Mwage chooni, kama ni kwa kuflash, kama ni kwa nini, mwaga ili kwamba yale maji yasiweze kuzalisha bakteria na kurudi tena kuja kuangamiza kuku wako. Chanjo huwa haimwagwi ovyo ovyo. Kumbuka, chanjo huwa haimwagwi ovyo ovyo. Mimi nawapenda sana, muwe na usiku mwema mkimalizia masaa machache yaliyobaki, na nawatakia mwamke salama na ratiba njema za Jumatatu. Love you my people. Yeah. Very busy eating. Wako busy sana wanakula. Na wengine bado wanashangaa shangaa, wanalalalala. Ka usingizi bado kanawasumbua. Lakini no problem. Baadaye.